Naam, kwingineko mtazamaji, ni kwamba baadhi ya wanasiasa wa Nakuru wameshtumu matamshi yanayodaiwa ni ya uchochezi yaliyotolewa na gavana wa kaunti ya Uasin Gishu Jackson Mandago dhidi ya jamii zinazoishi katika kaunti hiyo. Na wakiongozwa na aliyekuwa mwenyekiti wa shirika la NACADA ambaye pia ni mwaniaji huru wa kiti cha ugavana cha kaunti ya Nakuru John Mututho, viongozi hao wameelezea hisia zao kuhusiana na matamshi hayo. Wameitaka tume ya uwiano na utangamano NCIC inayoongozwa na Francis Ole Kaparo kuchukua hatua na kutobagua wanapotekeleza sheria. Mututho amedai kwamba gavana Mandago alinukuliwa akitoa onyo kwa baadhi ya jamii dhidi ya kumchagua mpinzani wake katika uchaguzi mkuu ujao. Mandago atatoana kijasho na mwanabiashara Zedekiah Buzeki Bundotich ambaye sasa ni mwaniaji huru baada yake kupoteza katika uteuzi wa chama cha Jubilee.
We cannot be able to accept utterances of people like Mandago saying that other people are not there to be tolerated in Eldoret. What I want to say is that all Kenyans are equal before the eyes of God, and we all want to have a peaceful election, and we all want development through the Jubilee Party.
And I've been waiting because I respect Honorable Kaparo immensely. I've been waiting why he's so silent, he is so quiet, he does not seem to see, even with his new equipment, that this guy is causing turbulence here. They are our neighbors. And every utterance he's making is causing a lot of jittery in this zone where we are in. Mandago, shut up. Just shut up. You don't seem to understand what you are talking about. If you want to go to NASA, walk and go. You will not be the first one to go. And NASA are our people also. You cannot come sing to us circumcision songs, mchana, pretending you are super courageous, then come on, keep threatening everybody, behave like a super being. This idea of 100 votes, how will you know that 100 people have voted? Voting is by secret ballot, period. Nobody will know who has voted who.